Jumapili katika kanisa la ABC Syongongi, kaunti ya Makueni, ikiongozwa na Mchungaji Fredrick Wambua. Mchungaji Fredrick Wambua akapata fursa ya kuwafundisha Wakristo kuwa watiifu na kufuata amri za Mungu.
Wakati ambapo ninasema kutii ni kufanya nini? Kutii ni aina mbili. Unaweza tii mabaya ama utii mazuri. Na jambo la tatu, wakati ambapo unatii, kuna amri ambazo huwa mtu amepewa ama mpangilio mwafaka ambao umewekwa ili aufuate, ili amri ambazo amepewa zimfanye kutii. Kwa mfano, wakati ambapo tunafanya mambo ambayo hayafai, sheria za nchi zinatufunga, zinatufanya tutii kwa sababu ni sheria.
Aidha, aliwataka Wakristo kuomba msamaha wa dhambi kwa kuwa Mungu ni mwenye huruma na upendo, na kuwakumbusha waumini kwamba Yesu alisulubishwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu.
Akawaambia na akawafunza ili wapate kuelewa na kujua ya kwamba Mungu ambaye tunaye ni Mungu wa huruma. Akawaambia, nami nitawapumzisha.
Aliwaomba Wakristo kuamini Mungu na kujua kwamba mipango yote ya maisha ndiye hupanga.
Nikijitia ndani ya nira za Mungu, kesho yake iko na Mungu, yaani kesho ambayo si kesho ya kulia, kesho ambayo sio kesho ya kuchekelewa, kesho ambayo sio kesho ya kilio, yaani anaiona kesho, kesho ambayo imetengenezwa na Mungu, kwa sababu alijifunza kutoka kwa Mungu. Wapendwa, leo jifunze kutoka kwa Mungu aliye mwema. Jifunze leo mpendwa, utabarikiwa. Nasikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya mwanadamu mara nyingine inatupotosha, lakini wakati ambapo umekubali kusikiliza ile sauti ya Mungu, wapendwa, unapata kibali na neema tena.
Caro Christopher, Undugu TV.